Sasa kwa ukweli mumeona mambo ya Riggy G. Mambo ya Riggy G mumeiona na hivyo ime happen, ndio ilikuwa i happen. Juu majaji walikuwa wameongeleshwa na Ruto na wakahaishwa sana na wakaambiwa mtaenda mkiendaga hii kesi mkikata vibaya na mjaribu. Na hivyo hivyo my friend ndio wamefanya. Na ndio nawaambia Wakenya, hawa majaji msiwaamini kwa jambo lolote. Hawa majaji ni kitu bure my friend. Hawa majaji wote wako pande ya Ruto. Lakini unasikia hii ya Ebola majaji walisimamisha na bado serikali inafanya hivyo. Hii ya Riggy G mumekata vile mumekata na itafuatwa hivyo mumesema. Ndio mkubali jaji huwa ni Ruto. Hii ya Ebola mbona hawajasimamisha? Na nyinyi mlisema isimamishwe. Lakini hii ya Riggy G hivyo mumeamua kutakuwa hivyo. Kwa hivyo nyinyi iko pande ile mnaangalia, na ndio nawaambia nyinyi majaji, nyinyi ni Ruto, na sikudanganyi 2027 nyinyi majaji mtaletea nchi shida, mtaletea nchi shida. Juu hata ile kesi yoyote hiyo 2027 itaenda kotini, hakuna vile tutakubali. Wacha ile itazaliwa tunyonyeshe hapo, hakuna vile tutakubali. Juu itaenda huko mkate vile hakuna, mwi judgment vile hakuna. So sasa wacha kaumane, wakuserenda akuserende, wakutoroka Kenya atoroke Kenya. Juu sasa tumeona nyinyi muko pande ya Ruto, na ndio unaona kwa ukweli wa Kenya, Ruto sasa ndio kila kitu hii Kenya, ndio kila kitu. Akisema right, wabunge wote wanafuata right. Na ndio unaona kila kitu huku Kenya, mpaka mabarabara, mpaka ni hakuna vile mnaambiwa inajengwa na pesa ngapi, na hata hiyo pesa imetumika aje. Hakuna kitu mtasikia hata moja. Ruto sasa ndiye anaongea. Hata hao majaji waliambiwa mujaribu, mujaribu kidogo, mwende mkiendaga kabisa. Juu yeye ndio kila kitu my friend, yeye ndiye amekuwa Mungu mpaka ya wabunge, na ndio unaona wabunge wengi hata hao majaji wengi wanaenda kutubu dhambi zao kwa Ruto. Ukishasema two term, wewe unasamehewa makosa yako yote ile ushafanya, hata kama ushafanya corruption. Na ndio unaona hawa majaji wanaogopa hivi my friend. Muniambie wa Kenya 2027 kutaenda aje? Ebola hata saa hii bado manyumba zinajengwa. Hiyo ni ya maana zaidi. Na nyinyi majaji mlisimamisha, mumechukulia hii serikali hatua gani? Mbona nyinyi msikie serikali nayo serikali itaki kumsikia? Hii kesi sasa hivyo mumekesi ndio hivyo kutakuwa na hivyo ndio kutaenda. Mbona hiyo ya Ebola hata nyinyi msiende mpaka msimamishe kabisa, ama mseme hata iwe liwalo, lakini mtatupata. Sasa ndio mmetuchokoza, mmechokoza Central kabisa my friend. Sasa watu wamejam kujam, watu wamejam kujam my friend. Enda Central saa hii wote wanalia wakisema one term, one term, haki ya Mungu. Mpaka wale walikuwa wanasema two term sasa wanasema one term. Juu wameona iko kitu fulani itazaliwa 2027, na hiyo ndio tutanyonyesha. Na ni one term, one term.